Kalonzo Musyoka kama party leader wa chama cha Azimio, Azimio la Umoja One Kenya, ameweza kumuondoa Junet Mohamed kama kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, yani minority leader. Na nafasi ile ya Junet Mohamed, Kalonzo Musyoka ameweza kumpea Caroli Omondi, mbunge wa Suba kuchukua nafasi hiyo yake Junet Mohamed. Vile vile katika mabadiliko ambayo Kalonzo Musyoka yeye kama party leader wa chama cha Azimio ameweza kufanya, amewaondoa wafuatao kutoka Azimio la Umoja wa Kenya: Ali Hassan Joho, waziri wa madini; Sabina Chege, Abdi Nur Omar Farah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Adan Keynan, David Pkosing, Mishi Mboko, Abduli Haji, James Opiyo Wandayi, Isabella Wangechi Githinji, Caroline Wanjiku Karugi pamoja na Solomon Kuria. Hao ni wale ambao Kalonzo Musyoka ameweza kuondoa kutoka kwa timu ya council, viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, vile vile kutoka kwa Azimio Executive. Sijui kama unanielewa. Watu kama vile Hassan Ali Joho, Sabina Chege, Abdul Omar Farah, Junet Mohamed walikuwa miongoni mwa viongozi wa Azimio Council. Hawa wengine kama vile Wycliffe Oparanya na wengine ambao nimeweza kukutajia walikuwa miongoni mwa executive. Wote Kalonzo Musyoka amewatema nje. Katika kanda hii naomba niweze kukuelezea ni kwa nini Kalonzo Musyoka amemuondoa Junet Mohamed kama kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa na nafasi yake ikachukuliwa na Caroli Omondi. Ikiwa imesalia miezi 16 17 tuelekee katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ninakuomba ulike video, ninakuomba ubonyeze kengele, ninakuomba usubscribe, ninakuomba turn on notification bell, ninakuomba uweze kusambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kiendelee kukupea taarifa kila kukicha. Karibu tusonge mbele. Kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa hapa. Junet Mohamed alikuwa anawakilisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya bungeni kama kiongozi wa wachache.
Unataka kuwa party leader, enda tengeneza chama chako. Kuna mamluki ambaye wanataka kuvamia chama chetu. Kuna mamluki ambaye analipwa mshahara na yule former president ya Kenya anaitwa Uhuru Kenyatta. Sisi tunataka kuambia hawa, nyinyi mamluki, kama mnafikiri Dr. Oburu ana watu, sisi ndio watu wake. Tutakanyagana paka mtenda pembeni. Ng'ombe ya grade nyinyi.
Kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, Ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet tungekuwa kwa serikali.
Unatupeleka Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alishindwa kufanya baba president akiwa na kila kitu. Alikuwa na military, alikuwa na polisi, alikuwa na army na prison, hata kanjo alikuwa naye, alishindwa. Sasa unataka kuniambia twende kwa huyu aje tupeleke kwa United Opposition? Na mimi kuanzia leo mwaka hii ingine itakuwa ndi gindi. Tutakutana mundu kumundu. Vitisho baridi. Sisi sio watu wa kutishwa, vitisho baridi hiyo.
Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, mnajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Yeah. Yeah. Hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi la. Yeah. Tuheshimiane, tuheshimiane. Si ni namna hiyo? Hiyo ndiyo njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni.
Junet Mohamed alikuwa anawakilisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya bungeni kama kiongozi wa wachache. Yeye ndiye alikuwa anaongoza kikundi cha wachache katika bunge la kitaifa, lakini ameweza kuvuliwa ule wadhifa. Kwa nini? Namba moja, Azimio la Umoja wa Kenya wanasema kwamba Junet Mohamed ameacha kufanya kazi ya Azimio la Umoja wa Kenya, ameacha kutetea muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na badala yake amekuwa kibaraka cha William Ruto. Ameanza kumpigia William Ruto kampeni za mwaka 2027. Kwa hivyo hawana haja ya kubaki na Junet Mohamed kama minority leader katika bunge la kitaifa. Walianza kwa kumuondoa Junet Mohamed kama Secretary General wa Azimio. Kutoka hapo sasa wamemuondoa kutoka kuwa minority MP ndani ya bunge la kitaifa. Mnajua majority ni mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo Azimio wamesema kwamba siku hizi Junet Mohamed hashughuliki na mambo ya walio wachache. Mahala ambapo yupo ni kupiga kampeni za kutaka William Ruto aweze kuchaguliwa. Mahala ambapo yupo ni kudhalilisha muungano wa Azimio. Mahala ambapo yupo ni kumtukana Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye anadhamini akina Sifuna waweze kumkataa William Ruto katika taifa letu la Kenya.
That when you're holding a position on behalf of the coalition, you must propagate the coalition's ideals, the coalition's program, the coalition's principles. If you waver, if you go against those established protocols, then of course you're courting for disaster. We have a lot of work cut out in Parliament and in Senate, National Assembly and in Senate. We have work to do. And we are not going to allow those 16 or 17 months to go to waste. We are not here to earn free money from taxpayers. We must do the job. And if you're not doing the job, of course, you either leave in a honorable manner or you'll be asked to leave.
It is going to be chaotic. It is going to be messy. Kelele zitapigwa na Junet Mohamed. Junet Mohamed atatukana Azimio kwamba iliisha kitambo. Kitu kingine cha pili ambacho kilifanya Junet Mohamed akaondolewa kutoka kwa hiyo nafasi ya kuwa minority leader katika bunge la kitaifa ni kwa sababu majuzi Oburu kama viongozi wa chama cha ODM walianzisha mchakato wa kujiondoa ndani ya chama cha ODM, yani chama cha Azimio la Umoja wa Kenya kuniradhi. Kwa hivyo kama wameweza kujiondoa kutoka kwa Azimio, kuna haja gani kama wamejiondoa kwa Azimio, Junet Mohamed aendelee kushikilia nafasi ya Azimio? Na ndio maana ameweza kuondolewa.
Lakini mtu kama William Ruto alipingana na kusema kwamba Azimio haiwezi kuwa Azimio bila ya Raila Odinga na bila ya chama cha ODM.
Siasa tunaelewa bana. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM ni kuzimia?
Mnaweza mkaambia nini Junet Mohamed baada ya kuvuliwa huu wadhifa? Siku hizi amekuwa mouthpiece yake William Ruto. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza.